Nilikuwa nataka nijue kwa nini kwenye ngoma zako waga unaanzaga unataja jina afu tunakujua, afu ile sauti ya watu kama wako pombe fulani wamelewa hivi.
Na ni hiyo ndo tag yangu na hiyo ndo kitu wasee walinipendea nayo, so lazima ikuwe pale. Yeah, hiyo ndo signature yangu. Yes.
Ngoma zote zitakuwa inaanza na majina ni Iyanii.
Eh, ndo hiyo.
Bwana, nataka nijue kwenye mziki wako sasa hivi umekuwa wa tofauti sana, kwa sababu mziki wa genge kuna watu walikuwa wameshauzoea kwa namna fulani ya kuna pronunciation fulani za watu wa Kenya sana, lakini wewe umeenda direct kabisa Kiswahili fulani ambacho Watanzania pia wanakipenda. Target yako kubwa ilikuwa Tanzania au target yako kubwa ulikuwa unataka tu uimbe mziki wa Kenya?
Mi target yangu kubwa ni kupeleka mziki ya Kenya to the next level, na ukiangalia hiyo, like Kenya mi naimba ni genge, yes. But ni mziki ya Kenya na inakubalika kila mahali. Ukiangalia mi nimekuwa nikionyeshwa mapenzi kutoka Congo, kutoka Tanzania, kutoka Uganda, kutoka Doha, Qatar, kutoka Europe, like I've received love kutoka so many places. So bora tu mziki ni poa, whether unaimba kwa Kiswahili ama unaimba kwa lugha gani ama unaimba Sheng, itatembea tu.
Ngoma ya Furaha imeenda viral zaidi, nikaiona kama ni ngoma ya kwanza kwa kuimba na kwa namna ile. Ngoma yako uliokuja baada ya ile iliyofuata pia nayo inahusu mambo ya mitungi mitungi, ulevi ulevi. Target yako kubwa yani ni walevi au wapenda burudani, wewe ndio unawataka sana?
Target yangu kubwa ni kila mtu, bora tu unapenda starehe na unapenda good vibes, because mi ukiangalia ngoma zangu zinafanya tu uhisi ni kama una furaha fulani kwa maisha, unajua? So mi hiyo ndo kitu niko after. Mi nataka wasee wasikie fiti, nataka watu wawe na furaha kwa maisha. Sitaki watu wakumbuke shida zao. In as much as kuna so many problems, mi sitaki watu wakumbuke shida zao. Nataka watu wawe wenye furaha na waenjoy kukua kwenye dunia. So mi hiyo ndo target yangu, si walevi peke yake. Juu ukiangalia Furaha haisikizwi na walevi peke yake, inasikizwa na kila mtu mwenye anataka kukuwa na hiyo furaha. So mwisho wa siku ndo target yangu.